Wito kwenu nyote mliohudhuria hapa kutambua umuhimu wa ushirikiano kwa madhumuni ya kufikia malengo yetu. Tuna wajibu wa kuelekeza rasilimali fedha katika kuimarisha utafiti, kuboresha miundombinu ya afya na kuhakikisha upatikanaji sawa wa matibabu bora kwa wagonjwa wa saratani katika nchi nzima na bara la Afrika kwa ujumla. Kwa kupitia ushirikiano kati ya serikali, sekta binafsi, watafiti na wataalamu wa tiba, tunaweza kubadilisha kabisa taswira ya huduma za saratani. Nawaomba kila mmoja aliye hapa kuitikia wito wa kuwa mhimili wa mabadiliko, mhamasishaji wa maendeleo na mwakilishi wa wale ambao maisha yao yanaguswa na ugonjwa huu. Tuwe na dhamira ya dhati ya kufanya kazi bila kuchoka katika kukabiliana na ugonjwa wa saratani ili kuleta matumaini kwa wale watakaopata changamoto hii.
Ushiriki wako leo Mheshimiwa Rais umefanya mambo makubwa sana katika kuboresha huduma za saratani. Tulikuwa tunatafuta 30 milioni USD kwa ajili ya infrastructure na huduma nyingine kama fedha za Kitanzania bilioni 75, lakini na mashine 20 milioni USD ambayo ni kama nikichukua exchange rate ya 2500 kama bilioni 50 za Kitanzania. Mheshimiwa Rais Mwinyi, uwepo wako umetuwezesha leo kupata mashine proton therapy mashine yenye thamani ya bilioni takriban 50 za Kitanzania. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini kwenye 30 milioni USD tumeweza kupata 5 milioni USD kutoka Global Health Catalyst, ambapo ni kama shilingi mara 2500 ni kama bilioni 12 Mheshimiwa. Kwa hiyo umeweka msingi mkubwa sana wa kuhakikisha Tanzania tunapata huduma bora za saratani, sio tu kwa ajili ya Tanzania lakini pia kwa ajili